Dijanga Alkasusi Mamba, the state icon. Leo nipo na miamba miwili katika kiwanja cha Amani Complex kuelekea NMB Mapinduzi Cup. Hii ni nusu fainali tarehe 8 mwezi wa kwanza. Nipo na mwamba Ahmed Ali. Unawaambiaje washabiki visiwani Zanzibar kuelekea katika nusu fainali hiyo ya NMB Mapinduzi Cup?
Bana, mambo vipi? Mimi ninachoweza kuwaahidi wanasimba wote ambao wapo hapa visiwani, NMB Mapinduzi Cup rasmi sasa inachukua taswira mpya baada ya timu nne kubwa kusalia katika mashindano haya, na siku ya tarehe 8 ni nusu fainali ya kwanza, nusu fainali yenye ubora, yenye mvuto, inakutanisha timu zenye historia kubwa na mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Mnyama sisi tunachokitaka ni fainali ya Kombe la Mapinduzi, na ili tufike fainali lazima tumnyonyoe Azam FC na hatimaye tufikie malengo ambayo tumejiwekea.
Tunaye msemaji naye wa nchi wa Azam Football Club, naye ana nini cha kuambia washabiki wa timu ya Azam visiwani Zanzibar? Karibu brother.
Bwana, shukran sana. Salamu alaikum, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Tuko hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, lakini ni jambo zuri na kubwa kuona timu nne bora ziko katika hatua ya nusu fainali, lakini ni jambo la kusisimua zaidi kuona Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo ziko hapo ndani. Kwa maelezo mafupi tu na kwa uhakika kwamba Azam Football Club tumeshalipa hoteli Pemba, tumeshakata tiketi za ndege kuelekea Pemba, tunajua ambacho tumekidhamiria, tunajua ambacho tumekipanga kukifanya, tunataka kuonyesha mchezo mzuri Unguja.